Na kutoka Katavi kule mkoani Morogoro, wakazi wa manispaa ya Morogoro nao wamepongeza hotuba ya Rais Dr. John Magufuli aliyoitoa wakati akifungua na kulihutubia Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakisema kuwa hotuba hiyo imewakosha kwa kuwa imegusa maeneo mbalimbali yanayowahusu wananchi, hususani wa hali ya chini. Wakizungumza na TBC kwenye nyakati tofauti, wananchi hao wameeleza kuguswa na hotuba hiyo iliyogusa sekta mbalimbali ikiwemo ya afya, elimu, maji na kero ya rushwa na ufisadi ambayo inalitafuna taifa. Monica Liampawe kutoka Morogoro ana taarifa zaidi.
Hawa ni wananchi wa manispaa ya Morogoro waliokusanyika katika maeneo mbalimbali wakisikiliza kwa umakini mkubwa hotuba ya rais wao Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa anaitoa wakati akifungua na kulihutubia Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Dodoma.
Kuna hasa pale anaposema safari za nje. Safari za nje zinagharimu hela nyingi sana. Kwa hiyo amesema yatashughulikia kikamilifu, ujanja ujanja utakuwa upo. Alafu jambo jingine lilonifurahisha zaidi kwamba yeye atatumbua majipu. Kwa hiyo apewe msaada mkubwa na ushirikiano katika kutumbua majipu. Na hilo na mimi namuunga mkono kwa sababu nchi hiyo anatafuna wachache sana. Usalama wake naiomba serikali kabisa inahusika na mambo ya ulinzi wampe ulinzi mkubwa sana, kwa sababu mambo anayosema huwa anapambana na makundi makubwa sana ya kifisadi. Kwa hiyo inahitajika apewe ulinzi mkubwa.
Nampongeza Mheshimiwa Rais kwa hotuba yake nzuri ambayo imetufanya sisi Watanzania wa hali ya chini tujione kuwa tuna faraja kwa kupata kiongozi mzuri ambaye anaweza kasimamia shughuli zote za kiserikali na kudhibiti mianya ya rushwa na ufisadi ambao ndio chanzo kikuu kinachotufanya sisi Watanzania tushindwe angalau kutoka mahala tulipo kwenda sehemu ya pili.
Kwa hotuba ambayo itoa leo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni hotuba ambayo imegusa nyanja zote. Ni hotuba ambayo imelenga mpaka leo watu wa chini kabisa ambao kwa mtazamo uliopita walikuwa wameachwa. Kwa tunaamini kwamba utekelezaji au maagizo ambayo ametoa katika hotuba yake atafanyiwa kazi kutokana na kasi ambayo anaitaka yeye, na viongozi wa chini wataiga kutoka kwake.
Hotuba ni nzuri, imegusa maeneo mengi, imewagusa watu, kila sekta imeguswa na kila mtu, kwa mtazamo wangu kwamba kila mtu aliyesikia hotuba hii imemgusa katika namna moja au nyingine. Kwa mfano yale aliyoahidi kwenye kampeni, watu wakiwa wakidhani kwamba aidha anaahidi ili watu wampigie kula tu awe rais basi, lakini sasa hivi anazungumza kama rais na amezirudia kauli zile zile, kwa maana utekelezaji wake utakuwa ni mkubwa.
Baadhi ya wananchi hao pia wakakemea kitendo cha baadhi ya wabunge wa upinzani kuzomea bungeni, wakidai kitendo hicho ni cha kudhalilisha taifa na wananchi waliowachagua.
Nasikitishwa na kitendo cha wabunge wa upinzani wakati Mheshimiwa Rais anaingia ili kuwahutubia wakatoka nje, kwani sisi lengo na madhumuni yetu kuwapigia kura ilikuwa ni kwenda kutuwakilisha kule bungeni, na kama wangekuwa wamepumzika pale bungeni wakasikiliza Mheshimiwa John Pombe Magufuli jinsi anavyozungumza, inaonekana hayuko kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, yuko kwa ajili ya Watanzania wote, na yale aliyozungumza pengine na wao huko waliko wameyasikia, kwamba wafanye marekebisho, wakae bungeni ili watetee hoja, watetee wananchi katika majimbo yao ambao tayari wamewachagua kuwa ni viongozi.
Nchi hii ni nchi ya vyama vingi, lakini baadhi ya wabunge wameonyesha kwamba wao si wazalendo, kwa sababu sisi Watanzania tumewachagua kwa nia kama mabalozi wetu kwenda kupeleka ujumbe wetu au kutuwakilisha sisi, kutatua matatizo yetu katika jamii za huku chini. Sasa sababu Watanzania wote hatuwezi kwenda pale, inabidi tutumie wawakilishi kama wabunge. Wametusikitisha sana wakati Mheshimiwa Rais anaingia, wao wakawa wanaimba kama vile watu wa kijiweni.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.